Bana, huu ni upendo mkubwa sana. Baba mtu ameweza kumzawadia mtoto wake cheni yenye thamani ya milioni 50. Huyu ni Diamond Platnumz ameweza kumpatia mtoto wake Naseeb Junior cheni yenye thamani ya milioni 50 kama zawadi katika usiku huu wa kusherehekea birthday yao. Diamond Platnumz ameweza kumkabidhi mtoto wake cheni hiyo yenye thamani ya mamilioni ya pesa mbele ya watu ambao wameweza kuhudhuria usiku huu kwenye birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyu kipenzi. Tanasha ameweza kufurahi sana, Tanasha amecheka. Mama Dangote na yeye pia ameweza kuonyesha tabasamu kubwa na ameweza kukaa karibu na Tanasha wakishuhudia Diamond Platnumz akimvisha cheni yenye thamani ya mamilioni ya pesa mtoto wake huyu Naseeb Junior usiku huu katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyu Naseeb Junior. Unaambiwa kwamba watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika hiyo sherehe wameweza kushuhudia kabisa kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa na upendo mkubwa sana mbele ya mtoto wao. Hawajifichi, wameendelea kuonyeshana mahaba motomoto kwa ajili ya kuweza kumuonyesha mtoto kwamba wako pamoja na kuweza kumpa furaha kubwa mtoto wao huyu Naseeb Junior katika sherehe yake ya kuzaliwa siku ya leo. Mama Dangote ana kelele mno, ndio amekuwa wa kwanza kuweza kulishwa keki, kuweza kupewa heshima kubwa sana. Akafata Tanasha Donna na yeye pia ameweza kulishwa keki na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyo Naseeb Junior hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku huu. Sherehe kubwa kabisa ambayo imeweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, ila Zuchu mpaka sasa haonekani na hawajui alipo. Tetesi zinasemekana kwamba Zuchu huenda akawa hayupo katika hiyo sherehe kwa sababu mpaka sasa haonekani, na ndio anategemewa kuweza na yeye pia kulishwa keki na Diamond Platnumz. Bwana, usikae mbali nasi, nitakuletea matukio yote ambayo kwa sasa yanaendelea hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz katika sherehe kubwa ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyu Naseeb Junior, wakiwa wanasherehekea pamoja na mrembo Tanasha Donna kutokea huko nchini Kenya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.